And women, be patriots of our nation, Kenya. Let us, all of us, say no to ethnicity and corruption. That will be the silver bullet for making Kenya a great nation. If we all can stand together on the same side for the unity of our nation, for the progress and transformation of our nation, it is the reason why I formed a broad-based government, because the unity of Kenya, the prosperity of our nation, the transformation of our country is greater and much more important than any partisan interest of political formations or private interest of leaders. We are all better when together, united as a people. I ask of you to stand together, the people you have trained with in this college, from every part of Kenya, those are your brothers, those are your sisters, stand together. That is how we are going to build a solid, prosperous nation that we can all be proud of. Nimesema asante tena kwa wazazi wetu ambao wamekuja kwa wingi, na mimi nimewahakikishia kwamba mkitoka hapa mtaenda katika National Service, tutakuwa pamoja na nyinyi. Ninawaomba mtakuja kunisaidia kwa sababu kuna vijana wengine karibu 100,000 ambayo tutawaweka katika mpango wetu wa mambo ya kushughulika na mazingira. Na nyinyi nawaomba mkuje kwa sababu ya discipline mlio nayo, masomo mliopata, mkuje kunisaidia kusimamia hawa vijana ndio tufanye kazi ya mazingira katika taifa letu la Kenya, tukiongezea kazi zingine. Pia tumekubaliana na wizara yetu ya mambo ya housing na ardhi ya kwamba NYS hata na nyinyi sasa mtatusaidia katika kujenga masoko na kujenga manyumba katika taifa letu la Kenya. Again, National Youth Service is going to participate in our housing program, in our markets construction program around Kenya, so that we can tap into the training and expertise that you get in the TVET colleges and the NYS and use it for national progress as we make National Youth Service also sustainable. So nimefurahi sana kuwaona. I am truly happy to be in your midst because I know you very well and I know you deserve every support that we can give as the government of Kenya as we support citizens from bottom going up. So asanteni sana. Sasa nimeambiwa ya kwamba mtakuwa hapa for the next one week mkijipanga kwenda katika campuses tofauti tofauti, na najua ya kwamba imekuwa miezi 6 ya hali ngumu, sio? Sasa nitawapanga kiasi, najua so nitawapangia. Nimekubaliana na commandant wenu ya kwamba hapa lazima kuwe na party, si ndio? Na nimemwambia commandant nitamwacha na alafu party iendelee. Lakini kwa hiyo party si mtakuwa na nidhamu jameni? Msipitishe kiasi, si ndio? Tumekubali mambo ya madawa hapana, mambo yale ya mambo ya ulevi hapana, mambo ya ingine hapana, si ndio? Good people, I love you very much and I wish you well.